Wameiba bunduki. Bunduki 5 ziliibiwa hapo Dagoretti. Nimepokea habari leo asubuhi, moja ya zile bunduki ziliibiwa hapo na ikashikwa juzi. Already within 2 days ilikuwa imefanya robbery Naivasha. Mimi nataka niwasihi, hii Kenya ni yetu sisi wote. Tusikubali kuchochewa mambo ya vita na vurugu. Sisi viongozi, na mmeona vile nchi zingine za Afrika huenda mambo yakiharibika hapa, wenye watateseka zaidi ni nyinyi, hasa wa mama na watoto. Kweli si kweli? Viongozi wote wanaingia mandege na watoto wao na familia zao, wanaenda Dubai, wanaenda Amerika, Uingereza, na wako na vitu huko, wanaenda kuishi wapi? Sisi tunaachwa tukichinjana kama kuku. Si umeona nchi jirani zetu zingine? Sudan, 4-5 years ago, Sudan was a nation like Kenya. Leo Sudan hakuna nchi. Kweli si kweli? Na ni sababu ya siasa. Na tumesema hakuna mtu hana haki ya kuprotest ama kufanya maandamano. Lakini kufanya maandamano sio kusema uzuie huyu mama na ako na mtoto mchanga afungue soko lake, auze, apate pesa ya kulisha mtoto wake. Kweli si kweli? Maandamano sio kusema uvamie kituo cha polisi, ofisi ya DC, ofisi ya chief, uchome, na hiyo ofisi ni wewe inapea huduma. Si ni kweli? Na nataka nikubaliane yale rais alisema juzi. Ni lazima tutengeneze sheria ambayo itatuelekeza vile tutafanya peaceful and unarmed processions and protests in our country. Ili kama kuna maandamano, tuseme tunafanya maandamano hapa Kathiani, tuseme tutatembea kutoka Kenol twende mpaka Kathiani, si ndio? Na masaa yetu itakuwa saa 3, ikifika saa 6 tu present petition kwa DCC ama kwa mbunge wetu wa Kathiani pale kwa ofisi yake. Kama tunataka atuongeleshe, atuongeleshe, na kila mtu aende za. All civilized nations and democracies, that is what happened. And I want to say and confirm that when the Ministry of Interior finishes with the work they are doing to draft a draft law on how to regulate our ways of picketing, demonstrations, or holding processions, to designate areas where we can do our picketing peacefully, to designate times we will do, and even levels of officers who would receive public petitions and listen to members of the public. The National Assembly is ready and we are willing to ensure that we legislate a law that we will ensure that in future, and not in the distant future, that we can have peaceful demonstrations, processions, and picketing in our country without any loss of life or without any loss of property. Si ni vizuri tutengeneze sheria? Because laws are made for man, and laws are made to create order in society. And we have seen from the recent acts that a culture of disorder, a culture of anarchy is creeping into our democracy, and we must ensure that we regulate how we conduct our public affairs even when we want to protest. Eh? Jaria Gikuyu. Eh? Ndauga atiriri, tutigathukangie indo. Kana tiguo? Mwacina wabici ya DC guku Kathiani ri, Kimani wa Ichung'wah nĩagoka kũheo service hau nĩ DC. Mwacina borithi yanyu rĩ, William Ruto nĩagoka kũhoya ũteithio wa borithi. Iwe ng'ombe yaku yaiywo gũthiĩ kũ? Si unaenda kwa hiyo polisi? Alafu tuicho? Ndio tunasema sisi kama viongozi wenyu mtukubalie Wizara ya Interior wakitengeneza sheria ambayo wamesema watatengeneza ya kuhakikisha kama tunafanya maandamano of peaceful processions, Tumeweka sehemu kama ni kwa town zetu mahali watu wanaweza kusanyika kwa njia ya amani. Kama wako na petitions wanataka kupelekea viongozi wa serikali ama mtu yeyote, waambiwe mtapeleka mahali fulani. Maafisa wa serikali wenye watapokea petition yenyu ni afisa kiwango fulani kwa ngazi za serikali, na akipokea tunasema masaa yetu ya maandamano ni saa hii mpaka saa hii, na hakuna mtu kufunga barabara. Sasa tunalia barabara ya Kathiani, si ndio? Kenol kwenda mpaka Kaani, si tunalia ilikwama. Now imagine hiyo barabara ijengwe. Hivyo tumesema na mwaka moja iishe. Next year tuseme tuko na maandamano. Tushike tairi, tuhakishe barabara ipate mashimo. Ithuke, no kari habareo. Thito ithuĩ. No mbeca citũ. Niĩ ndaigua ta ndamũhe mũhahe mũingĩ mũno ũmũthĩ. Nĩ mũkwenda ndĩrĩcoka? Njoke rĩngĩ? Nĩ mwanjĩra njoke rĩngĩ? Nitembee tena? Tuendelee na hii empowerment. Nyinyi ndio mnatupea ruhusa tuendelee na empowerment. Tusisikize kelele. Tuendelee na nyinyi. Na nyinyi mimi mmesikia nimewaambia hiyo kazi ya empowerment inaambatana na manifesto yetu ya Kenya Kwanza, si ndio? Pia inaambatana na yale mambo hata ndugu yetu Kalonzo Musyoka amekuwa akisema ya 24 hour economy, si ndio? Sababu la muhimu, baada ya miaka 5 tutakuja tuulizane, wewe William Ruto na Kindiki, nchi yetu tuharibie hawa watoto wetu nchi yao ya kesho. Kana tiguo? Let us keep our kana tiguo andũ aitũ? Ũnginyie hau niĩ tondũ wa sports wa Basil, ili hata vijana wetu ambao wako na talanta waweze kuingia kwa sports academies. Nginya kwĩ ndagĩtarĩ. Na angĩ magateng'era tondũ mwĩna irĩma. Tũmũtigua rĩngĩ ona nĩ numagwo. Ngetwo rĩngĩ ngetwo wa mndonyi atĩ nĩ ũndũ wa Saa ingine rĩngĩ ona nĩ njĩtagwo mũka wa Ruto atĩ nĩ nũmĩrĩire Ruto mũno ta ndĩ mũka. No ndĩmeraga.
Anaingia hapa Mitaboni. Hatujapata mwingine hivi karibuni kuja hapa kuchangia sisi. Deputy President ambaye ana utulivu sana, ambaye anaelewa maana ya kuunganisha Wakenya na sio kugawanyisha Wakenya, ambaye anajua sehemu zote za Kenya zinafaa. Wapi DJ? DJ. Haya. Haya. Kuna comedians wetu hapa kidogo, kuja hapa tusalimie kidogo jamani.
Aya.
Sambamba sambamba.
Tumerudi na Otos.
Akwateka waya. Are you ready? Mko tayari? Wazee, wapi bezi? Kina mama wapi nduru wewe? All right. Si ndio hiyo ndege ya Deputy President imeland? Sasa tuingie ile moto tulisema pale mbeleni. All right? Were, 10 bila break. Come on stage. Kasolo!
Aya, kuja.
Were, ingia stage. Tufanye hii mambo sasa. Kasolo kuja baka baba.
Kasolo kuja hapa.
Usipaniki. Twende sasa.
One, kuja hapa.
Energy. Energy. Twende.
Wapi makofi ya Kasolo?
Hallelujah. Sasa.
DJ, 1, 2, shika. Kasolo ndio ataleta mdosi, sawa?
Yeah.
Mumechangamka?
Yeah.
Sasa mkiwa mmesimama hivyo, kuna jamaa ameimba hit song ya Ukambani anaitwa kuendelea kabisa.
Aha. Inaitwa 10 bila 10 bila break.
Serikalini ndani.
Bas.
Haya.
DJ.
Matongolo, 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 twende.
DJ, twende na yeye.
Twende.
Ene nthi Mũkamba twĩina tũkathĩĩe mũsumbĩ kwa wĩa ũla ũtethetye nĩ mwingĩ mũno vaa Kenya.
Kana wĩasya Murida wendo.
Ene nthi Mũkamba twĩina tũkathĩĩe mũsumbĩ kwa wĩa ũla ũtethetye nĩ mwingĩ mũno vaa Kenya.
Hebu nione watu wanatingisha kidogo. Weka mikono juu ya Deputy President. Weka mikono, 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 mikono. Kila mtu weka mikono juu. Wapi mikono juu?
Kwanza taamosa Kindiki mathũkũmĩte kũminivyo we Profesa Kindiki kwatĩĩa mũsumbĩ vyũ. Kwanza taamosa Kindiki mathũkũmĩte kũminivyo we Profesa Kindiki kwatĩĩa mũsumbĩ vyũ.
Simon Gathumo. Ukite nesa mwanake.
Osa ngatho Bwana Ruto kwa wĩa waku mũseo vyũ no yĩtha wĩsĩ Ũkambanĩ tũkwete kũminivyo.
Atimia Faruku
Osa ngatho Bwana Ruto kwa wĩa waku mũseo vyũ no yĩtha wĩsĩ Ũkambanĩ tũkwete kũminivyo.
Twende, twende, weka mikono kila mtu.
Kasudi
Mikono ya DP juu. Egea, egea, egea.
yangu.
Nĩtũeke ũtinda tũitavw'a ngewa mbingĩ itemeko wĩola Ruto ũkũnĩte tũwene nesa twĩ na metho.
Ona.
Nĩtũeke ũtinda tũitavw'a ngewa mbingĩ itemeko wĩola Ruto ũkũnĩte tũwene nesa twĩ na metho.
Hey!
Kana Alima wĩasya ata? Alina Ndululu.
Twĩkalĩte ũpinzani myaka 15 mali mbingĩ ĩkatũvĩta mbaitũ twĩkale tũkyene.
Wapi nduru ya Matungulu?
15 mali mbingi katuvita maitu twikale tuchene.
Isaac.
Wapi makofi ya Kawaya? Kawaya tingisa kidogo.
Wesiata bau.
Wapi makofi ya Mwengi Mutuse?
Raila kuma ĩvinda ya Moi asyokethasya silikalĩ nĩtũtia kĩthekani.
Kimani Ichung'wah. Mwengi Mutuse. Wanangata hii.
Watwambe usisya Raila kuma ĩvinda ya Moi asyokethasya silikalĩ nĩvaitũtia kĩthekani.
Wapi Caleb kutoka Machakos? Mheshimiwa Mwalyo pia kuja kusalimia Matungulu. Caleb, twende.
Tamale atwaite kuya mboni. Hai.
Oga.
Akamba maitũ nĩngũmwĩa twĩvetange ũpinzani na tũilika silikalĩnĩ nĩvo ve ũkĩ wa nzũkĩ.
Angalia PA, angalia PA DJ Kanyanga waya.
Akamba maitũ nĩngũmwĩa twĩvetange ũpinzani na tũilika silikalĩnĩ nĩvo vautawa mauta.
Joshua Mwalyo Mwalyo.
Serikali ni baba ya mauta.
Ina nyama ikaki.
Patia waheshimiwa tutam. Patia waheshimiwa tutam, tutam.
Kũseũvya malelũ nyũmba nasyo nĩwakĩte ĩndĩ kũandĩka alimũ ekie ũvunzya rekodi.
Patia waheshimiwa tutam. Patia waheshimiwa tutam. Aya, 1 2 1 2 1 2. Aya, sorry for that. Tafadhali, ngoja, ngoja, ngoja DJ. Tafadhali. Tafadhali, hiyo laini ya umeme inatoka kule tafadhali. Wale mnavuruta mkidance tafadhali. Tukae mbali na hiyo laini ya umeme, hata inaweza ikakuchoma. Twende DJ.
Ha, twende. Bonina moko, bonina moko. Ukilai, ukilai, ukilai. Ukilai.
Ene nthĩ Ũkamba twĩina tũkathĩĩe mũsumbĩ kwa wĩa ũla ũtethetye nĩ mwingĩ mũno vaa Kenya.
Sikiliza message.
Na wesiata Frida wendo.
Ene nthĩ Ũkamba twĩina tũkathĩĩe mũsumbĩ kwa wĩa ũla ũtethetye nĩ mwingĩ mũno vaa Kenya.
Mwengi, sikiliza hiyo message.